Baba tajiri. Boss. Bosi. Tajiri. Umepoa. Steve Mweusi, superstar number 1, yani nimefurahi sana kukuona ndugu yangu. Shikamoo blaza.
Bwana niambie, nakusikiliza, inakuwaje?
Blaza, mimi shabiki yako sana blaza. Nakutaka tu kwenye.
Sasa hebu ngoja kwanza, ngoja. Nakusikiliza, unasemaje?
Blaza, mimi naimba.
Unaimba, wewe unaimba.
Mimi naimba blaza. Naimba sana blaza, mimi naimba kwa bangu nikipiga hapa blaza ni hatari.
Hebu imba nyimbo, imba. Wewe unaimba, sasa unaimbaje? Muonekano unao?
Muonekano unao blaza.
Muonekano wa kisanii huo ndio muonekano wa kisanii.
Blaza, kama lile wine hapa uone.
Hebu wewe nenda gym katengeneze mwili, alafu nenda studio.
Blaza, mimi nisikilize blaza.
Sasa wewe
Sikiliza tu nyimbo yangu blaza hii hapa.
Miruzi midogo kamwagia maji, mchezo savana, inama inuka, miguu midogo kama msamaji. Monday, Tuesday, Friday.
Wewe hebu ngoja. Nyimbo sio yako. Kuwa mkweli nikusaidie. Nyimbo ya nani?
Nyimbo. Sawa blaza.
Sasa wewe ndio ulizisahau.
Hapana.
Kuwa mkweli nikusaidie. Kwani umeiba nyimbo ya mtu?
Blaza kujitafuta tu, sio unajua tena.
Unaweza kuiiba nikusaidie? Iwe yako.
Nimwibie? Naweza. Naimba blaza.
Uimbe mara mbili hapo ulikuwa hujaimba.
Sasa na blaza, nafikiri tena nini nauli blaza. Mimi kupiga kutoka kuimba blaza.
Na wewe nipe hela ya usumbufu. Nipe hela ya usumbufu. Toa tenki hapa.
Sasa 3,000 basi. Kaza. Oya, bosi.
Mungu nionekanie.
Sexy on the cover. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom.
Oe bigi.
Jesus.
Oa sema wanangu wote pigo gani anazotuletea au anatusikilizisha kwaya maskani unachukulia poa. Hebu njoo.
Njoo kwanza wewe. Vipi wewe mbona unaondoka na blaza? Yaani mimi nimetumwa na mama nani come on.
Kwanza nini umebeba hicho?
Hizi hapa nguo. Oa masela viwalo.
Bravo. Wewe umepata wapi hizi?
Zogori wewe nani nitakumbuka kaka Denisi kali yako pale tamtawara na muonda. Oa hizi hapa zenyewe unaziacha unaondoka nazo masela. Tushazipenda.
Sifanye hivyo nguo zangu.
Oa wewe. Tulia wewe. Mbona tuelekeza nini sisi tukuelewe?
Hem, tembea kwanza.
Anza.
Oe bigi njoo. Oe hizo nguo zenyewe hizo vaa tunazitaka hizo.
Sasa hizi maloja loja yani.
Oa wewe bigi. Hapo wenyewe jichenge tushamalizana hapo.
Oa wewe ngoja kwanza. Mbona jisahau mzee? Gazeti hilo nipe nisome, sijamalizia kusoma mzee.
We, njoo hapa. Njoo mwenyewe kabla sijakuroga. Njoo mwenyewe kabla sijakuroga. Nimelima kwa tabu sana ili shamba.
Shikamoo bibi.
Sio shikamoo bibi, haisaidii wakati huu. Wewe si unasali wewe?
Umejuaje?
Sio nimejuaje kila siku sinakuona unaenda ibadani na Biblia nzito kubwa kubwa hivi.
Ndio mimi nasali TAG bibi.
Imekuwaje unaingia kuiba mahindi yangu? Eh? Kipindi hiki cha Kwaresima hutakiwi kuiba, hutakiwi kufanya chochote, dhambi yoyote hutakiwi kufanya. Wewe unaingiaje kwenye mahindi yangu?
Bibi, hiki kipindi hiki hapa cha Pasaka, si Yesu amekufa, manake anioni.
Eh? Eh?
Hanioni Yesu kama anaiba.
O, kwamba Yesu amekufa hakuoni kwamba unaniibia?
Ndio.
Sikiliza nikwambie, kipindi hiki cha Kwaresima hakimaanishi Yesu kafa. Hii ni kumbukizi, Yesu alikufaga, lakini Yesu anaona kila kitu unachokifanya.
Inamaanisha Yesu hajafa, ananiona kila kitu.
Ndiye anakuona, anakuona. Ukiiba anaona, ukizini anaona, ukienda wapi anaona, kila kitu.
Ah, maskini da.
Sio maskini wewe uliingiaje kuniibia huko?
Kumbe Yesu anaona.
Maskini nini? Unasikitika nini sasa?
Hiki kipindi cha Kwaresma nikajua Yesu amekufa haoni. Jana nilienda pale na Shemas guest.
Ulienda gesti?
Na Shemas.
Tayari motoni. Yesu anaona, alikuona hapo. Si unaelewa vizuri? Kile unachokifanya Yesu anaona. Hapo nenda katubu, sijui utatengwa, na naenda kumwambia mzee wako wa kanisa. Sinaga siri.
Sawa bibi.
Sinaga
Alafu bibi, we pia hata ujanani ulikuwa hauna nyashi.
nilikuwa sina ya kuhusu dhambi.
Connect. Kumbe upo huko afu video zako zinazagaa huko.
Umejuaje?
Si nimeona video za utupu kwenye YouTube na wewe pia umeposti kwenye akaunti yako ya YouTube.
Maskini. Okay, anyway. Okay guys, ni kweli nimeposti video zangu za utupu kule YouTube kwenye account MC Mboneke Comedian. Hiyo hapo ni account yangu mpya baada ya mwizi kuniibia. Akajua mtanisapoti tena. Okay guys, link hapo juu inakupeleka moja kwa moja kwenye account yangu mpya ya YouTube. Ushaiona utupu wa Mboneke wewe? Twendeni sasa tukamshangaze huyo mwizi. Usisahau kusubscribe na kutani notification.
Bana, Kiingereza unakijua eh?
Umejua mtu wa Marekani anataka video za utupu. Mmejua?
Najua watu wanakuheshimu sana. Kwa nini umeachia utupu wako huko YouTube? Jamani, unataka kama unataka kuona utupu wa Mboneke, ingia kwenye YouTube yake, tayari utupu umeshapostiwa huko kwenye YouTube ya Mboneke. Sijui alikuwa kanaanza nini, ila utupu tayari tushauona huko YouTube.
Wewe umejuaje?
Oa, jitu la msituni, jitu poli, Mbeya Boys tuko hapa.
Yes.
Mimi niko hapa na MC Mboneke, anakwambiaje ameachia short film yake inaitwa Picha ya Utupu.
Umejuaje?
Umeiona ameachia leo ndugu yangu.
Aha.
Sasa mimi nipo hapa kuambia waende YouTube kwenye channel yako ambayo inaitwa MC Mboneke Comedian, ukaangalia short film yake moja kali ya uzazi. Usisahau kusubscribe na kushare na kulike na kusambaza kwa wingi ili watu wengine waweze kuangalia Picha ya Utupu. Short film kali sana kutoka kwa mnyama Mbeya Boys.
Yes.
Hatari.
Sema bro, hatari, shemu mzuri. Ila shida ni moja tu, hujamwambia. Anyway, tulikuwa tunaenda wapi huko huko? Kumbe tulia mara.
Jesus.